Mimi kwa majina naitwa Catherine Gosba Mwenzaki, ni mkurugenzi msaidizi, niko katika sehemu inayohusika na tathmini ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kama ambavyo tumeshuhudia, mkataba wetu ambao tumeuzindua leo una maeneo makubwa mawili. Eneo kubwa la kwanza la mkakati huu ni namna ambavyo tunaenda kuhimili, namna ambavyo tunaenda kutekeleza shughuli mbalimbali zitakazo kutuwezesha sisi kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna eneo lingine ambalo lenyewe ni la kupunguza hewa ukaa, tunasema mitigation. Nazo pia kuna shughuli ambazo tunaenda kuzifanya kama taifa kuhakikisha kwamba tunapunguza hewa ukaa, uzalishaji wa hewa ukaa. Hewa ukaa ni hewa ambayo inatokana sana sana na moshi wa magari, lakini pia viwandani na sehemu kama hizo. Kwa hiyo sasa tunaenda kufanya shughuli ambazo zinaenda kutupunguzia hewa ukaa, na mifano halisi kwa nchi yetu ambayo tumeshafanya ni pamoja na hii miradi mikubwa ambayo inatekelezwa hapa nchini. Tumeona miradi kama ya ujenzi unaoendelea wa reli ya kisasa. Huu nao utaenda kutusaidia kwa sababu hii reli ya kisasa haitatoa moshi, ni reli ya umeme. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hakutakuwa kuna uzalishaji wa hewa ukaa. Lakini tunaona pia suala zima la mradi mkubwa wa umeme. Mradi huu pia utaenda kutusaidia kwa maana kwamba sasa hivi tunaona kwamba mradi huu ukikamilika, kwanza gharama za umeme zitapungua. Kwa hiyo wananchi wengi watamudu kutumia umeme zaidi kuliko kutumia nishati zingine ambazo pia zinaleta athari kwenye mazingira kama vile matumizi ya kuni ambayo yanapelekea sana kwenda ukataji wa miti. Nikienda kwa upande wa shughuli ambazo zinaenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, nimezungumzia masuala ya adaptation. Tunamaanisha kwamba hapo ni shughuli zote ambazo zinaenda kumsaidia mwananchi kupambana na athari ambazo tayari zimeshatokea za mabadiliko ya tabia nchi. Tunaenda kuongeza uzalishaji mkubwa wa maji ili kumsaidia mwananchi upatikanaji wa maji. Tunaenda kutumia kilimo cha kisasa kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi, climate smart agriculture. Kwa hiyo kuendana kuishi katika zile athari ambazo tayari ziko, lakini kumwezesha huyu mwananchi kiuchumi, lakini vile vile na kuendeleza maisha yake.